Sana na maji kutoka mto Lumemo ni kata ya Viwanja 60. Kutokana na mafuriko hayo, kata ya Viwanja 60, kata ya Mbasa, Katinduka, Mlabani kidogo, Michenga, Lumemo, Kibaoni kidogo kidogo, lakini sehemu kubwa ilikuwa ni Viwanja 60, Mashungu pale maji yamejaa na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameridhia na kuleta fedha milioni 400 kwa ajili ya ujenzi kwa bonde la Rufiji. Ofisi zetu zao ziko hapa, kulingana na wataalamu mbalimbali, mkandarasi afanya kazi site. Akianza siku mkaambia tunaanza kazi ndani ya mwezi huu, basi naomba tushiriki katika hili. Ni waombe wale wote ambao wanakaa ndani ya mita 60 za mto wahame.
Milioni 400 na vifaa vimefika pale ya kufukua mto Lumemo. Kwa hiyo tutaufukua kuanzia Matipi mpaka mto Lumemo Lipangalala. Wale waliojenga karibu na sehemu tuta litakaopita wasianze kudai fidia tena. Maana kule tulitengeneza tuta kionjo kule wapi, unaona safari hii maji kidogo yamepungua. Sasa pale tuta tulipoishia ndio hapo maji yamefanyaje? Kwa hiyo sasa wale wa kando kando ya mto, kama tuta litapita, uwe na busara, kama ni eneo lako hujajenga basi uruhusu tu tuta lipite.
Kushukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa msaada ambao mimi mwenyewe nimesikia mbunge akiongelea na ametamka kuwa kwamba tayari Samia Suluhu Hassan rais wetu saidia msaada ambao tayari umeshafika, ni vifaa tayari umeshafika kwa ajili ya kudhibiti mto ambao utakuwa hautusumbui tena kwa miaka ijayo. Kweli nashukuru sana kwa hilo.
Zaidi sababu itasaidia mafuriko yasije katika nyumba za watu. Ile tutakuwa tumepona, mafuriko hatakuwa kwa kasi, hata shule ya Kwasungu nayo wanafunzi walikuwa wanasoma vizuri bila kusimama simama.